Yesu wa Nazareti aliyekuwa anaongea na kina Mathayo na Yohana alikuwa anaongea lugha ipi?
Usifiwe Yesu.
Amina.
Kwani ni malaika Nuhu mjenga safina? Ndajibu lile swali. Yesu amerejea kwa mara ya pili.
Siulizi Yesu amerejea. Yule.
Naeleza ili uelewe. Yaani napeana story full information ili uelewe. Yesu amerudi mara ya pili. Alipo
Mimi kitu ya kwanza,
Siri zingine. Asante.
mke wa Yesu amesema ya kwamba mara ya kwanza Yesu hakuwa na mke, lakini mara hii ako na mke.
Ni mapenzi ya Mungu.
Kwa hivyo haya maandiko ni mapenzi ya kama unavyosema. Sasa mimi swali yangu ni hii sasa. Katika Luka 20:34, na ninaomba ili unijibu tu straight na usiseme ni mapenzi ya Baba. Unijibu kwa sababu bali nimejua haya, soma tu 20:34.
Si utakuwa umesoma Biblia? Biblia inaongelea mapenzi ya Baba.
Kama mama angekuwa kwa hii boma, nani mwenye angekuwa amewafakilia mmekaa pasafi hivi?
Hata mimi sina shida na wewe kabisa kabisa. Mimi naangalia sifa za Yesu wa Biblia. Si hata ya kwamba niko, usione kama napiga wewe vita, hapana. Siwezi kupiga wewe vita. Wewe ni halali kuwa mke wa mzee huyu wa Yesu kabisa. Usije ukaona kama nimekuja kupiga wewe vita akufukuze, hapana.
Endelea, tuendelee mbele. Naona tuendelee.
Mimi najaribu hivi Nabii Nuhu.
Walikuwa wanapeana kitabu usisahau.
Unajua niko hapa na Nabii Nuhu. Nilikuwa nimetoa 20:34 Luka.
Inasema Yesu akawaambia, wana wa ulimwengu huu huoa na kuolewa.
Ndio. Sasa wewe ni wa ulimwengu huu ama wewe ni wa mbinguni?
Kama watu hawangeoa na kuolewa, hii injili ingehubiriwa nani?
Nimeuliza swali tu. Wewe kidogo tu. Mi anasema hivi, wana wa ulimwengu huu, wale ambao ni wa ulimwengu huu wanaoa na wanaolewa.
Ingehubiriwa nani?
Mimi nimeoa, niko na watoto, maana mimi ni wa ulimwengu huu. Lakini Yesu anasema nyinyi ni wa chini, mimi ni wa juu. Yesu wa Biblia anasema mimi si wa ulimwengu huu.
Alikuwa anaongelea wapi? Mbinguni ama duniani?
Akiwa hapa duniani alikuwa anasema mimi si wa ulimwengu huu. Sawa eh? Wewe ni wa ulimwengu huu ama wewe ni wa juu?
Ni kazi ya Mungu. Maana kila kitu. Nuhu, unataka kujibu? Karibu.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Ndiposa unaniona nami ni Nuhu mjenga safina. Amina.
Asante. Jambo lingine utasoma msaidizi wa mchungaji mwalimu kutoka Nairobi, Waebrania 11:39 mstari mtoko
39.
11:39 hadi 40.
Na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao, hawakuipokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi.
Pasipo sisi. Hao ndio mmeona kwa mitandao wakiniuliza ulianzaje kazi. Nikisema mbingu ilikuwa ikifunguka nikiwaona manabii halaiki ya malaika watakatifu wakishuka wakinipa salamu mwana wa Baba Mungu. Malaika wenye utukufu. Tayari hao pia wamefufuka, na leo hii kulingana na hilo somo wamepata vyombo duniani. Wala ambao wanasaa yale matunda mazuri yapatanayo na toba wapate ondoleo la dhambi. Wakisha kupaliwa machoni pa Mungu wanapokea hilo jina la hao manabii, jinsi ilivyo katika Danieli 12 ya kwamba itakuwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati jaribio la uharibifu litasimama mahala patakatifu. Na leo hii hilo jaribio la uharibifu tayari limesimama. Maana wengi wana macho lakini siri ya rohoni kuikundua ni ngumu. Danieli alipokuwa akielezwa haya mambo yote, kuna malaika aliyekuwa katika mto wa Tigri akimwambia ya kwamba Danieli, atie tu muhuri hayo, kitie tu kitabu muhuri na ukakifunge mpaka mwisho wa nyakati, utasimama kwa kura yako. Sasa hawa wakati wanapokea haya majina, hata wengi wanashangaa kwa nini jina na ana jinsia ya kike akaitwa Nuhu. Yule nabii Noa amesimama kwa kura yake, tayari ni ujio wangu, nimekuja na halaiki ya malaika watakatifu. Hao tayari wamefufuka. Na ukiwa kiroho pia utawaona, lakini ya macho ya mwili hii hautakundua, maana Biblia iliandikwa kwa njia ya roho. Ninahitaji roho wa Mungu katika tafsiri. Na pia Wanaokundua ya kwamba huyu ni mwana wa Mungu ni wale ambao wamejaliwa na Mungu. Nilikuwa tena na wachungaji wengine siku moja wakasema ya kwamba utatushawishi vipi ndiposa tukaweze kutambua wewe ni mwana wa Mungu? Niliwajibu kwa nguvu zangu siwezi kuwashawishi, ila aliyenituma Baba ni yeye atakayewashawishi ndiposa mkundue. Maana miaka 2000 iliyopita hata wakuu wa makuhani walikutana kwa ajili yangu na wakuu wa serikali kwa ajili ya kutaka kuniangamiza. Sasa nikawaambia kwamba wachungaji, mimi sitawashawishi, ila atakayewashawishi ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Maana kila atakayekuja kwangu itakuwa ni mapenzi yake Baba aliyenituma Mwenyezi Mungu, bali si mimi. Haya, ndugu Francis, umekusia mstari ambao umesema ya kwamba mimi siwezi nikajitukuza mimi mwenyewe. Umekusia na miujiza. Na ukweli tu wa mambo, unaongea na Yesu mwenyewe. Yaani ukweli wa mambo, jua linawaka wasaa huu, huyu ni Yesu ambaye mnamtazama, na hiki kikao mapenzi ya Mungu leo yanatendeka hapa duniani na mbinguni. Ndiposa nikasema ya kwamba kwa siku ya 1000 utasiweka katika tayari ya moyo. Hasitapita kabla ucha hawa wanafunzi wako hawa hamchakuwa katika kumzo nao kwa ajili ya Mwalimu Yesu wa Tongaren. Nayo ni mapenzi ya Mungu. Ingelikuwa ya kwamba mimi si vile unavyonena, nisingeli ama mtundo huu duniani haungelikuwa. Maana nataka nikuombee uishi na utashuhudia mataifa yakikusanyika hapa Kenya. Mnara unajengwa Kenya, mnara wa Waisraeli. Nayo ni kazi yake Baba Mungu. Hilo pia ni jawabu, ninafuatilia mafundisho yako jinsi yalivyo. Na upande wa miujiza, mwana anatenda lile ambalo Papa analitenda, nayo ni kazi yake Baba Mungu. Mimi sitajitukuza niseme ninafanya muujiza huu, nafanya muujiza huu. Hata miaka iliyopita pia waliniuliza swali, tunataka ishara. Nikawapa jawabu katika kitabu cha Mathayo 16, utasoma. Maana pia Mwalimu Francis Nuru ya Biblia naona amekusia. Amina.
16.
Kuanzia penyewe.
Wakamjia Mafarisayo na Masadukayo wakamjaribu, wakamwomba awaonyeshe ishara itokayo mbinguni. Akajibu akawaambia, kukiwa jioni mwasema kutakuwa na kianga, kwa maana mbingu ni nyekundu. Na asubuhi mwasema leo kutakuwa na dhoruba, kwa maana mbingu ni nyekundu, tena kumetanda. Enyi wanafiki, mwajua kuutambua uso wa mbingu, lakini je, ishara za zamani hizi hamwezi kuzitambua?
Ishara hizi kusijua nyinyi duniani ni ngumu. Endelea kidogo tu.
Kizazi kibaya na cha zinaa chataka ishara, wala hakitapewa ishara isipokuwa ishara ya Yona. Akawaacha akaenda zake.
Asante. Hapo Mwalimu Francis, mimi kulingana na ishara siwezi kujitukuza mimi mwenyewe. Jawabu pia lipo katika maandiko matakatifu. Nikisema nikijitukuze mwenyewe ni kazi bure. Wacha Mungu anitukuze. Na iwapo ni ishara, maandiko yanasema ya kwamba ishara hamtapewa ila tu ishara ya Yona. Na ishara ya Yona jinsi ilivyo, Mwalimu Francis, unaona ya kwamba Yona alipotumwa kule Ninawa, yeye akasema haiwezekani kuenda kuhukumu yale maovu ambayo yanatendeka kule ama kuwaonya, akasema nitakimbilia Tarshishi. Akakutana na mabaharia, akalipa nauli, na alipolipa nauli akachukua njia ya kwenda kule Tarshishi ili aukwepe mkono wa Mungu. Nyangumi ilimmeza. Sasa hapo jawabu imesema Yesu akawaacha akaenda zake. Ramadhan, kumaanisha ya kwamba mambo ya ishara hilo tu ndilo jawabu. Maana watu kutambua majira ya mvua na dhoruba wanajua, lakini dalili za mwana wa Adamu kuwemo duniani ni ngumu jinsi ilivyo leo hii. Na siku moja juzi nalisema hivi, kwa vile Wakenya wamefanya mioyo kuwa migumu sana, watashuhudia huu mkate ukiliwa na Watanzania, wa Uganda, Wakanda, Warundi kutoka kule Rwanda, wale wa Kongo na hata watokao bara la Asia, Europa, Marekani kaskazini na kusini. Maana ni kazi yake Baba Mungu, maana Wakenya wamekataa. Na haya yote yanaenda kutendeka Mwalimu Francis akiwa hai akishuhudia. Na popote nitakapokuwa nikiwa natoa hii ilani leo hapa, Lazima mwalimu, nitakuamsha. Nitakuamsha nena jambo. Maana hii siri lazima utokezewe na Mungu, uchaliwe. Pasipo kujaliwa ni ngumu. Na pia nataka kushukuru wanahabari wote, wanamidia wote ambao wanaingia mara hapa. Hao wametenda jinsi ilivyotabiriwa katika Ufunuo 6 na Ufunuo 16. Lakini makuhani, sijaona makuhani ambaye ndugu Ramadhan amekubaliana na mimi. Juzi niliona makuhani mmoja kutoka NTV alikuwa akiuliza wachungaji kutoka kule Kakamega, watu wakubwa wenyewe wanasema wanasimamia eneo la magharibi. Hawa wamefanyika kwa mapenzi ya binadamu, walienda katika darasa wakasoma, wakatoa hela. Mimi kasi chuo changu ni mbinguni na Baba, na leo hii nimo duniani kwa ajili ya kuhabarisha habari njema kwa kila kiumbe kote duniani. Na wale walio na masikio na wasikie yale Roho wa Mungu anayoyaambia makanisa, wataokolewa. Na iwapo hawataenenda sawa na mapenzi ya Mungu, basi kazi ya Mungu itatendeka jinsi ilivyo, na jinsi Mungu alivyonituma ndivyo itakavyokamilika. Maana Yesu si wa mijengo. Yesu mimi mwenyewe ni kanisa. Siku moja ukauliza, mbona ufungui makanisa? Ndugu Ramadhani, Yesu ni njia, kweli na uzima, jinsi nilivyo. Na nimefanyika kwa mapenzi ya Mungu, si mapenzi ya mwili. Hivyo ndivyo ilivyo. Jambo ambalo linafuata tena, nikisema ya kwamba nienende jinsi dunia inavyotaka, maana haswa wachungaji wale wakulima wa misabibu wa dunia hii jinsi wanavyotaka, na nikose kuenenda jinsi Mungu anavyotaka, hapo nitakuwa kinyume na sheria. Nami niliapa ya kwamba nitatembea jinsi Mungu apendavyo, nayo mapenzi ya Mungu yataendelea kutendeka duniani kama mbinguni. Na jinsi nilivyo, watakaonipenda ni haja ya mioyo yao, watakaonikataa pia ni haja ya mioyo yao. Sina dhahabu nyingine ila wale wanipendao, nayo ni kazi yake Baba Mungu. Kumbukeni ya kwamba njia iendayo uzimani ni nyembamba, wanayoiendea ni wachache; iendayo uharibifuni ni pana, wanayoiendea ni umati wa watu. Kazi yangu ni kutenda kazi ya Mungu. Ukakusia kitabu cha Ufunuo 17, ndugu Mwalimu Francis. Yohana akiwa katika kisima cha Patmo akamwona yule mwanamke amekaa juu ya mnyama mwekundu. Na yule mnyama, yule mwanamke ukakusia ni nani? Huo ujumbe umezungumzia mji mkuu wa Babylon. Ukisoma kifungu cha 5 utanisomea.
Nianze ngapi?
Anzia hata penyewe. Nataka wasikizaji pia wapate kusikia huo ujumbe.
Akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo wa usherati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya usherati wake. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Jina la siri, Na machukizo ya nchi. Jina la siri. Hilo jina la siri ni nini? Maji mengi inaashiria tabaka ya wanadamu, asili ya wanadamu. Waarabu, wa Korea, wa China, Wasungu, Waafrika, Wahindi. Yule kahaba mkuu amekalia hayo maji, ameketi juu ya maji mengi, kumaanisha kwamba wanadamu hawaenendi sawa na sheria. Kwa nini? Wamefunja sheria ya Mungu. Ukisoma Danieli 7:21.
Nasema 7:21, kitabu ni cha Danieli. Inasema, nikatazama na pembe hiyo ilifanya vita na watakatifu ikawashinda.
Asante. Wakati Danieli akiwa pata na tazama katika njozi ya kiroho ama katika ndoto zake, akaona ule upembe wa mnyama ukafanya vita na watakatifu na ukawashinda. Leo hii watakatifu wengi, Mwalimu Francis, nitakuuliza swali.
Wewe ni mwalimu wa, umesema Biblia
Yeah, Biblia nuru ya dunia.
Nuru, Biblia Nuru ya Dunia.
Ndio.
Asante. Je, wajua Sabato ipo? Ni siku gani?
Najua ipo. Luka 23:52 mpaka 54.
Luka 23 kuanzia 52. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Yesu akawaambia wakuu wa makuhani na maakida wa hekalu na wazee waliokuja juu yake. 23:52. Mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu. Akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake. Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia.
Sasa siku ya Sabato ni siku gani?
Siku ya Sabato ni siku ya Jumamosi.
Ni siku ya Jumamosi.
Ndio.
Unafundisha watu?
Nawafundisha.
Wewe ni unashika Sabato?
Ndio.
Aha. Asante.
Na mimi naweza kuuliza swali. Yesu anajua mambo ya siri ya ndani. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Yohana 1 kuanzia 45 anamuona Nathanieli na anasema nilikuona hata kabla haujaabiwa.
Asante.
Kwa hivyo Yesu anaona mambo ya siri.
Asante.
Na wewe umesema ni wewe.
Ni mimi.
Na ukasema mimi nimeenda shule. Na si kweli. Mimi hakuna shule yoyote nimeenda. Mimi niliachia shule darasa la 7. Na hakuna mahali nimeenda kusoma habari za Mungu.
Asante. Hapo nimekuelewa.
Ni Mungu amenifundisha tu.
Asante. Sasa kuna kitu kidogo tu.
Okay.
Kuna kitu kidogo. Unajua kuna shule, ninamaanisha hivi. Kuna elimu ya kidunia na kuna elimu ya kiroho. Maana nikasema kwako, nikasema siku 1000 tuwe wazima ushuhudie mtundo duniani. Kuna elimu ya kidunia, na usipojaliwa na Mungu ni vigumu kugundua siri ya Mungu. Sasa nilikuwa nataka kukuleta kwa Ufunuo
Nilikuwa nataka niulize kitu fulani.
Ufunuo 17, tusisahau hapo, maana ulikusia yenye ulikusia.
Alafu tutaenda kwa hiyo Ufunuo 17, hatutasahau.
Asante.
Kulingana na watu kwa sasa wanafundisha kwamba kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho. Wewe unasemaje kuhusu hilo?
Asante. Haya mambo matatu ni kitu kimoja.
Kwa hivyo Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, naam,
Kuna Baba, kuna Mwana,
ambaye ni wewe na ni Mungu.
ni mimi. Hivyo ndivyo ilivyo.
Kwa hivyo wewe ni Mungu.
Maandiko jinsi yanavyonena ni maandiko. Ukimuona mwana, umemuona Baba. Ukimuona Baba, umemuona mwana.
Wanasema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho ndiyo Mungu moja. Yaani Mungu mmoja ana nafsi tatu. Kwa hivyo wewe ni nafsi ya pili ya Mungu, sawa?
Hivyo ndivyo ilivyo kazi ya Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu.
Sawa, ukiwa mwana wa Mungu si ni Mungu?
Yesu. Maana ukimuona mwana umemuona Baba.
Kwa hivyo mwana ni Mungu ama si Mungu?
Umenena,
Kwa hivyo wewe ni Mungu.
mimi ni mwana, Baba ni mkuu kuliko mwana. Ukisoma Yohana 14.
Yesu kidogo, kuna watu wengi wanachanganyikiwa kwa sababu Yesu hutaki kusema moja kwa moja ndio au la.
Hilo ndio swali ambalo Ramadhani alikuwa anauliza.
Yaani hapa usiogope, kwa sababu kama wewe kwa mfano mimi ukiniuliza Ramadhani, wewe ni mtu, nitakwambia ndio.
Hapo kuna
Wewe ni ng'ombe? Hapana.
Hilo swali ni
Sasa wewe swali unaulizwa, wewe ni Mungu au sio Mungu? Unatakiwa utoe statement, mimi ni Mungu au mimi ni mtu.
ukisoma Yohana 14 utapata hapo jawabu. Baba ni mkuu kuliko mwana.
Kwa mfano, ona, mimi sitaki tusome Biblia kwa sababu kwanza wewe ulisema ndio Biblia.
Mimi ni Biblia.
Wewe ni Biblia. Kwa hivyo usifunue, usiseme ifunuliwe, kwa sababu hata Yesu alipokuja kusoma Marko 1:14 alikuwa akiwaambia watu tubuni na kuiamini Injili. Yeye alikuwa ndo anafunuliwa yale maneno ya Injili, anawapasha watu. Haya mengine tunayosoma hapa yaliandikwa baada yake ili tujue Yesu alikuwepo, alisema nini. Maadamu wewe umedai wewe ndiye Yesu mwenyewe umerudi, hii Biblia unatakiwa uifunge sasa, utupe story wewe mwenyewe vile ulivyoishi, sababu unakumbuka ukapaa, unajua vile kulivyo huko juu kwa madai yako. Kwa hivyo sasa hivi msaidie mwalimu swali analokuuliza, wewe ni Mungu ndio au la?
Ningetaka jawabu tu kwa sababu ukisoma Mathayo 5:37 ambaye kulingana na wewe hayo maneno ni yako.
Ni yangu mimi Yesu.
Unasema maneno yenu yawe ndio ndio au sio sio, kwa kuwa yanayozidi hayo yatoka.
Hilo swali pia wa Mafarisayo waliuliza, nikawaambia hata umepeana kitabu kwa Mathayo. Hilo swali waliuliza, wewe ni Mungu, ukimuona mwana umemuona Baba.
Mafarisayo waliuzaje?
Kuna kitabu umepeana hapa, huyu ndugu akasoma, na
Ukimuona Mungu, ukimuona mwana umemuona Baba.
umemuona Baba. Sio ni jawabu tayari nimejibu.
Haya, sasa kwa hivyo wewe ni Mungu. Hiyo tu ndio unasema tu ndio, mimi ni Mungu.
Soma 9 Isaya 6.
9:6 kitabu ni cha Isaya. Inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
Haleluya. Hiyo ndio jibu sasa.
Sasa umenijibu ya kwamba wewe ni Mungu na maandiko yamesema hivyo.
Asante. Maandiko yamenena jinsi. Asante.
Sasa ni Mungu, hakuna kitu ambaye anaweza kushindwa kujua. Na ninaomba swali yangu nitakapokuuliza utanijibu na andiko. Usiniambie ati, maana Biblia ni mambo ya rohoni. Tunaposoma maandiko ni mambo ya rohoni, lakini yanayotoka nje ya maandiko si mambo ya rohoni. Kwa hivyo nikiuliza swali naomba uweze kunijibu. Wewe ulizaliwa na Mungu?
Hivyo ndivyo ilivyo. Ni kazi ya Mungu.
Haya, naomba na
So, jibu tu ni 9 Isaya mstari wa 6.
hiyo hilo andiko linasema ya kwamba kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Yaani umerudia tu.
Sawa, mimi sijakataa.
Huyo mtoto ni nani, Mwalimu Francis?
Haya, kulingana na wewe ni wewe. Sasa Mungu alikuzaa aje? Alikuwa na mimba ama alitumia njia gani kuzaa kwa mujibu wa andiko?
Unajua kuna maswali mengine tulisoma kwa kitabu, hata tujiepushe na maswali mengine yasiyo na maana. Maana tunaweza kosea roho wa Mungu.
Hapana, unajua kuna kitu moja nikiomba hivi ni Tito 3 mstari wa 9.
Ukisoma vitabu vya Timotheo.
Maswali ya upusi ujiepushe nayo. Sasa mimi naomba hivi, unajua kitu ya kwanza, kitu ambaye kwa mfano hii maembe inazaa.
Kujiepusha nayo.
Si ndio? Tunasema huu mwembe umezaa. Hii ng'ombe ilizaa. Sawa eh? Lakini maandiko yanasema Mungu naye amezaa na amekuzaa wewe. Sasa mimi ndio ningetaka unieleze alikuzaaje.
Jawabu ukisoma hapa jawabu lipo, ama nitakupa kitabu. Soma Isaya 7:14 na 15.
Haya, soma.
Ulizaje?
Maana tukiwa kiroho inatakana tuende kiroho, si mwili.
Kabisa kabisa. Hata mimi nakubaliana nawe.
Tukienda kwa mwili tunaweza kosea Mungu na ni mbaya.
Mimi hata sitaki tuende kimwili, nataka tuende kiroho na isikue kama ni maswali ya upuzi.
Asante.
Nataka kuelewa.
Asante, soma.
Asoma.
Inasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamuita jina lake Imanueli. Siagi na asali atakula, wakati ajuapo kuyakataa mabaya na kuyachagua mema.
Asante.
Kwa hivyo huyu bikira atachukua mimba.
Maana unataka kujua kusaliwa. Sasa pia ni maandiko.
Ndio, ni hivyo tu, sijakataa. Andiko limesema ya kwamba bikira atachukua mimba na kumzaa mtoto mwanaume, jina lake anaitwa Emmanuel. Kwa hivyo wakati Mungu amekuzaa ni wakati umezaliwa na bikira huyu.
Ni unabii.
Huu ni unabii. Kwa hivyo wakati huyu unabii umetimia, ndio umezaliwa na Mungu.
Ni kazi yake Baba Mungu.
Ndio umezaliwa.
Ni kazi ya Mungu, maana kitabu kimeongelea Isaya 9:6 na 7:14.
Ndio kitabu kimeonge.
Sasa mimi wacha nizungumze kama Muislamu, alafu
Na Francis, unarudia tu maswali yenye Ramadhani huwa ananiuliza.
haya maswali lazima anajirudia kwa sababu hayaendani. Madai yako na kitabu kidogo kuna tofauti kubwa sana. Alafu sasa wewe unarudia rudia kusoma kwenye Biblia wakati wewe hii inaeleza habari zako kwa madai yako baada ya wewe kuondoka. Kwa hivyo ina maana tukichoma Biblia wewe unatakiwa utupe habari hizo, kwa sababu wewe unasema ni mwana wa Mungu, unaongea na Mungu, alafu wewe ndiye mwenyewe, habari ni zako. Mimi ukiniuliza umezaliwa wapi, nitakupa habari. Mimi nimezaliwa Kericho, nimelelewa Nairobi, Nyeri, nafanya kazi hapa na hapa.
Yesu leo ako Tongaren, kijiji cha Luhohwe.
Lakini mimi maneno hayo ninayozungumza, hawa waandishi wako anaandika. Nikiondoka hapa Tongaren, mtu anataka kujua Ramadhani alikuwa kuwa mtu aina gani, atakuja kusoma yale ambao waliandika hawa. Ina maana wakichoma wanatakiwa unitafute mimi niwapashe habari hizo tena. Sasa wewe Biblia achana nayo, wewe unasema ndio Biblia mwenyewe. Kwa hivyo tupe maneno, utupe maneno kutoka wewe mwenyewe.
Niachane nayo. Asante.
Unaona? Alafu mimi nitakuja kurekebisha baadaye, maana kuna maneno huyu alisema na wewe unasema, na naona nyinyi kwanza Yesu na dini.
Yesu ni njia. Mimi ni Yesu Kristo.
Kwa hivyo
Na wanaojiita Wakristo waliitwa Wakristo kwa ajili yangu.
kwa ajili yako.
Lakini leo hii matendo yao ni kinyume na sheria ya Mungu.
Sasa lugha ulikuwa unazungumza lugha gani kabla ya kuja mara ya pili? Ile mara ya kwanza ulikuwa unazungumza lugha gani?
Hiyo yote ilikuwa ni mapenzi ya Mungu.
Sawa, lugha ipi? Mapenzi ya Mungu.
Sasa unajua ndugu amekusia, kuna vitabu ambavyo vinakusia, kuna maswali mengine haitakikani, yani ya msaa ni mbaya.
Sina mzaha, sina mzaha kabisa. Mimi ukiniuliza naelewa lugha ngapi, nitakwambia mimi Kiingereza naelewa, Kiswahili naelewa, Kikuyu nazungumza, Kijaluo naelewa, Kikamba naelewa, Kiembu naelewa, na hata Kiluya kidogo kidogo mkinifunza nitashika. Hasa wewe huko huko wakati wa huko awali, swali kukuuliza ulikuwa unazungumza lugha ipi? Sina mzaha mimi, sina mzaha kabisa, kwa sababu hizi ambazo tunasomewa hapa hizi ni tafsiri. Yesu tunayemsoma katika Biblia ama katika Qur'ani alikuwa si Mswahili, alikuwa si Mkenya, ana lugha yake aliyokuwa anazungumza. Leo huko
Na leo ni Mkenya, Mungu amemleta Kenya mara ya pili.
sawa. Kwa hivyo unakumbuka yaliyokuwepo au ulisahau?
Kulingana na swali lako nitakujibu hivi. Yote ilikuwa ni mapenzi ya Mungu. Hata leo hii pia ni mapenzi ya Mungu. Na alisema mimi nalikuwepo tangia mwanzo. Sasa kuna maswali ambayo Roho wa Mungu ananishuhudia kwamba unapoulizwa maswali mengine tunaweza kuwa tunataka kumkosea Mungu.
Kivipi?
Maana siku moja miaka iliyopita nilipoingia hekaluni nasoma maandiko, nikasema sasa imekamilika. Na makuhani wanainuka wanataka kunishika. Nilijiendea sangu.
Kwa hivyo hayo maneno ambayo unazungumza umeyasoma kwenye Biblia au bila Biblia ulikuwa unayajua?
Yesu ni Biblia. Karibu, naona unapepa mkono.
Usifiwe Yesu.
Amina.
Nitajibu ile swali la kuchoma Biblia. Kwani ni malaika Nuhu mjenga safina? Ndawapa example. Kwa mfano mwalimu kule shuleni, mwalimu huenda college, akimaliza anakuja shuleni kufunza wanafunzi. Anapofunza wanafunzi lazima akuwe na hiyo reference ndio wanafunzi waelewe mwalimu anafundisha nini. Lakini sasa mwalimu kwa sababu anajua mtoto akiuliza example atapeana nini. Baraka kwa wote.
Asante.
Nina swali kwako wewe unajiita Nuhu. Mimi nina swali. Mimi naamini mitume wengi sana waliotajwa katika Biblia na ndani ya Qur'ani. Kama Muislamu tunaamini Yesu alikuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Musa alikuwa nabii wa Mwenyezi Mungu.
Kwa Waislamu anasema hivyo, muelewe.
Sisi mimi naongea kama Muislamu, mimi sio Mkristo.
Si yani anaongea kama Muislamu.
Mkristo yuko hapa pia atasema mimi Muislamu, maana mimi imani yangu natembea nayo.
Asante.
Nuhu katika Qur'ani hata iko sura inaitwa Nuhu ya 71 hapa inaitwa Nuhu. Tunaamini ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Kuna Ibrahimu, kuna wengine wengi waliotajwa ndani ya Qur'ani ni manabii wa Mwenyezi Mungu, na walikuwa tunajua wengine waliongea Kiarabu na wengine waliongea Kiebrania, wengine Kiaramai kama tunavyohadithiwa. Mimi sikuwepo, lakini tumehadithiwa. Je, wewe Yesu, kwa kuwa wewe mwenyewe unasema umerudi, kwa nini usituambie ulizungumza lugha ipi? Au kama ulisahau tuambie nilisahau, mimi naongea Kiluya.
Asante. Asante. Kulingana na mapenzi ya Mungu.
Unaona eh? Sijui kama umenielewa vile nauliza. Wewe kwa mujibu wa kitabu unachokisoma au kuelewa kwako, Yesu wa Nazareti aliyekuwa anaongea na kina Mathayo na Yohana alikuwa anaongea lugha ipi?
Usifiwe Yesu.
Amina.
Kwani ni malaika Nuhu mjenga safina? Ndajibu lile swali. Yesu amerejea kwa mara ya pili.
Siulizi Yesu amerejea yule.
Naeleza ili uelewe. Yaani napeana story full information ili uelewe. Yesu amerudi mara ya pili. Alipokuweko mara ya kwanza arejea kule Israeli. Lakini leo hii yupo Kenya. Yeye anazungumza Kikenya.
Nauliza kule kabla ya kurudi mara ya pili, ile mara ya kwanza.
Aliongea Kiyahudi.
Kiyahudi.
Amina.
Asante. Naelewa mimi.
Niko na swali hapo. Amesema Yesu alikuwa anaongea Kiyahudi.
Pale msalabani alilia Eloi Eloi lama sabakithani. Waliokuwa hapo chini walikuwa Wayahudi, lakini wakasema anamuita Elia. Kwa nini hawakuelewa hiyo maana ya Eloi Eloi? Hiyo ilikuwa lugha gani?
Usifiwe Yesu.
Amina.
Kwani ni malaika numjenga safina. Hivyo ndivyo ilivyokuwa, ndivyo ilivyo wakati uno. Anaposema yeye ni Yesu hamuelewi, kwa sababu nyinyi ni Wakenya, hamuelewi Kikenya anachokizungumza. Baraka kwa wote.
Hata kotini hawakuwa wananielewa. Hata kotini walishindwa kunielewa kabisa.
Kikenya ni lugha gani?
Unaona hata hawakuelewa.
Unajua kwanza ile Eloi Eloi, Nabii Nuhu, ile Eloi Eloi haikuwa lugha ya Kiyahudi, lakini Yesu alikuwa na lugha ya kwao. Kwani Yesu, si Yesu amelelewa Galilaya? Si kulikuwa na lugha ya Kigalilaya? Kwa hivyo ile ilikuwa lugha ya Kigalilaya, haikukuwa ya Kiyahudi. Kwa hivyo Eloi Eloi waliokuwa pale, Yesu aliongea Kigalilaya. Unaona eh? Sasa lakini pale tumeambiwa ni kusema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Tuko pamoja eh? Sasa kusema ati saa hii Yesu wa Tongareni anaongea Kikenya, hakunaga lugha inaitwa Kikenya.
Hakuna lugha inaitwa Kikenya,
Sasa hapa tuko hapa, labda tuseme ya kwamba Kenya kuna lugha mimi ni Mkikuyu na mimi ni Mkenya.
Luka wa Kenya wanatumia lugha gani sana?
Kiswahili.
Kiswahili, lugha ya Kikenya.
Kwa hivyo ni Kiswahili.
Ukienda ukisema lugha ya Kikanda utaona wameongeza ndani.
Sasa Kiswahili sasa si tunaelewa. Sasa wewe Nabii Nuhu amesema hatuelewi.
Amuelewi kwa sababu anazungumza, amuelewi.
Tunaelewa Kiswahili.
Anasoma
Yaani mimi nikiongea watu hata nilipokuwa hawanielewi, mpaka nikawauliza ama hamnielewi maongeo yangu.
jinsi Yesu anavyoongea, watu wengi hawamuelewi. Anapopeana maandiko matakatifu hawaielewi.
Karibu mimi naenda. Karibu wa Kenya.
Amina.
Mimi jirani hapa.
Mzee jirani, njoo salimie kidogo. Njoo tukusalimie kidogo.
Huyu ni Yesu.
Ngoja kidogo mzee jirani. Amina, ama wewe pia unasalimiana Amina.
Kaa hapa.
Unaitwa nani mzee?
Mimi naona niongeza. Huyu ni Yesu wa Tongareni.
Na Yesu Kristo unamjua?
Mimi sijui lakini yeye ni Yesu. Huwa anatuombea.
Wewe
Tumekaa hapa vizuri, hapa ni kwangu.
Wapi kule?
Kwa hii nyumba.
Sasa mzee, unaamini huyu amewahi kwenda huko mbinguni akaishi alafu akarudi tena?
Sijui la maoni yake ndiye nampelekanga mbinguni.
Maoni yake. Asante mzee, enda salama, tarudi, tutakuja kutembea huko nyumbani. Ambia mama aandae kachai. Haya. Sasa Yesu, mimi narudi pale, nataka sitaki kuchukua muda mrefu. Kwa sababu lengo la kuuliza ulikuwa unazungumza lugha ipi ni kwa sababu kuna mambo nataka tuyaendee katika original language. Naona hapa kidogo tunaenda hivi. Ukiulizwa kitu nasema mapenzi ya Mungu. Ni kweli mapenzi yatendeke, mapenzi ya Mungu yatendeke. Na hata wakati Yesu anafundisha wanafunzi wake kwa mujibu wa Biblia namna ya kusali, akawaambia mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama ilivyo wapi? Mbinguni. Sasa ukiulizwa wewe ni Mungu, wewe ulizaliwa vipi? Wewe uliongea lugha ipi? Yaani tunatakiwa tuwe na furaha, tunaongea na Yesu mwenyewe, anatupa story ambazo tulikuwa tukisikia kwa watu na waandishi. Hasa tuachane na waandishi, tumsikilize mwenyewe. Wazungu wanasema from the horse mouth, si ndio?
Kuna kitabu Yesu alisoma katika Ufunuo wa Yohana 21 mstari wa 9. Akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho. Naye akanena nami akasema, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwana kondoo. Mimi ningeomba Yesu wa Tongareni atuambie huyu bibi harusi mke wa mwana kondoo kwa mujibu wa hii aya ni nani?
Hapo nilikuwa nimekupa jawabu France. Mkewe mwanakondoo. Leo Yesu ako na mke na ni kazi ya Mungu. Pia nilikupa tafsiri nikasema ulikusia ukisema mke pia ni kanisa. Nikasema iko sawa. Nilikuwa nimekupa hiyo jawabu kitambo.
Kwa hivyo huyu ambaye ako hapa ndio mkeo ambaye uko naye hapa.
Ndio hivyo. Niko naye na tena mke tena wewe iwapo utajaliwa siri jinsi nilivyo mimi mwana wa Mungu na ukundue mapenzi ya Mungu, pia wewe utakuwa kanisa ambalo linahitajika nikukomboe nikupeleke kwa Baba.
Aya, kabla tujaenda kwa kanisa, kwanza tuongelee mke wako halisi ambaye uko naye hapa Tongareni, mama ya watoto yako. Ningetaka nisome katika hiyo Ufunuo 21 mstari wa 2 ambaye inasema, nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya
Ndio nasema pia kanisa
Ukishuka kutoka mbinguni. Sasa kama hii sura inaogelea mji mtakatifu ndio bibi harusi. Huyu mke wako sasa anaigilia wapi kwa andiko gani?
ni kazi ya Mungu.
Kwa hivyo inajibu.
Kazi ya Mungu haikosolewi.
Haina jibu.
Maana hata maandiko ilisema ya kwamba wangelikuwa wanaandika mambo tu yenye litendeka, vitabu havingetoshea.
Kwa hivyo ile ya kujibu ya kwamba wewe mahali ambapo mke wako halisi mama ya watoto wako anaigilia, hiyo haina jibu kwa andiko.
Nimekupa kitabu.
Anataka hii kitabu sijakataa Yesu. Ninasema hivi, unajua tu kidogo kidogo Yesu atogeleni eh?
Unasema nini?
Kama uliandika Biblia, uliandika na chapter.
Nataka kusema kidogo mwalimu, naona mhusika anataka kuzungumza.
Uliandika na chapter. Naam.
Peana
Nikuletee mic sio?
Anakaribishwa, anakaribishwa.
kitabu chenye uko nacho.
Nikuletee kipaza sauti, si ndio? Njoo na kiti karibia. Mhusika yuko hapa, msimsemee. Yuko hapa, tumpe kipaza sauti ajisemee mwenyewe. Karibu sana.
Kwanza mimi ni Nabii Benjamini, niko na furaha kwa maana ndugu yangu Ramadhan ameweza kuniletea wageni katika mji mtakatifu, mji wa Yerusalemu, makao ya Yesu wa Tongaren. Na naona akiongea ananikusa kusa sana, ndio maana nimeona mimi mwenyewe nichitokeze, Wakenya wanitazame.
Kabisa.
Mimi kupatikana mahala hapa, ndugu mchungaji, si ajali, bali ni kazi yake Baba Mungu. Yesu amekupa kile kitabu cha Ufunuo, umekipitia. Hasa mimi nataka nikuongezee upitie Isaya
Saa ngapi?
Umesema
53.
hiyo tumesoma.
Nataka arudie maana kama hajaelewa Yesu.
Wacha nisome 53 ngapi?
Walisoma.
Kuanzia penyewe watu 10.
Walisoma.
Wacha nisome mwenyewe.
Hiyo walikuwa wamesoma.
Soma.
Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta?
Walikuwa wamesoma Yoeli.
Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu mficha nyuso zao. Alidharauliwa wala tukumuhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake, kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni. Na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani atakayeisimulia? Maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai, amepigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri, wala hapakuwa na ila kinywani mwake. Lakini Bwana aliridhika kumchumbua, amemhuzunisha. Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake.
Amina. Sasa mchungaji, umeona Yesu atakuwa na uzao ama maandiko itasema?
Naam. Haya. Kidogo tu. Nimeona atakuwa na uzao. Sasa na ningeomba unijibu swali hili na ninauliza kwa kutaka kujua. Kulingana na yeye anasema ya kwamba amekuja akazaliwa hapa Afrika, hapa Kenya. Na wewe sasa ndiye mke wake.
Amina.
Na kuna wakati alikuwa amezaliwa kule Jerusalem. Mke wake ambaye alikuwa naye huko Jerusalem, alikuwa wewe ama alikuwa na mwingine?
Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na swali hilo, ndugu mchungaji, wakati ule ambapo ulipita huo ilikuwa ni kazi yake Baba Mungu. Na Mungu hakupanga mwana atakuwa na mke na uzao wakati ule. Lakini vile alipanga leo hii arudi, manabii waliweza kutabiri kurudi kwake hii mara ya pili. Ndio wakaandika hiki kitabu ambacho tunaweza kusoma. Na kama angepanga Yesu atarudi tena, itakuwa tu hivi, hatakuwa na mke. Yesu angekuwa na mke, Mungu angemruhusu. Lakini hii yote ilikuwa ni kazi ya Mungu. Mimi kupatikana hapa, watoto wa Yesu kupatikana hapa si ajali. Na nimeona umeambia watangazaji hata niko na ujauzito, niko karibu kujifungua. Mimi sina ujauzito.
Huu ni mwili tu, kwa maana naendelea kunenepa katika neno la Baba Mungu. Mungu akiendelea kukulisha, anaendelea kukuchonga na kukuondoa katika mambo ya kidunia. Wewe utanenepa kwa maana hauna stress. Stress ni ya nini na niko na Yesu? Stress ni ya nini na nakaa na Baba Mungu?
Alafu watasoma soma Yoeli nduku.
Mimi sina ujauzito, hii ni mwili tu wa Mungu ambaye alinipa.
Yoeli 2.
Wewe ukiona ama ulete daktari ahakikishe.
Sawa, nimeridhika kumbe ni mwili wako.
Enda kaa juu.
Asante, nimeelewa. Lakini hata mtoto si mbaya, nafikiri nilisikia akisema kwamba ana watoto. Kwa hivyo mtoto si mbaya.
Tena mimi nikichukua hiyo Nabii Benjamin kiroho, yani inamaanisha pia yani Jerusalem inataka kufunuliwa kwa mataifa yote ulimwenguni. Yani kwa ajili huwa anachukua mambo kiroho, si mwili. Yoeli 2. Soma Yoeli 2.
Mbili ngapi?
2:15 hadi 2:15 tu.
Inasema, pigeni tarumbeta katika Sayuni, takaseni saumu, kusanyeni kusanyiko kuu.
15.
Nimesoma.
Umesoma 15?
Naam.
16.
Kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko, kusanyeni wazee, kusanyeni watoto na hao wanyonyao maziwa. Bwana harusi na atoke chumbani mwake na bibi harusi katika hema yake.
Endelea kidogo sasa. Bwana harusi na bibi harusi watoke chumbani mwake.
17.
Malizia 17.
Hao makuhani wahudumu wa Bwana na waliye kati ya patakatifu na madhabahu, na waseme, uwaachilie watu wako, e Bwana, wala usiutoe urithi wako upate aibu, hata mataifa watawale juu yao, kwani waseme kati ya watu, yuko wapi Mungu wao?
Asante. Bwana harusi na bibi harusi na watoke na wahutumu wa madhabahuni na walilie nao Mungu. Asante.
Alafu tena kuna kitabu ambacho ningependa huyu mwalimu aongezee. Soma. Niko na maandiko hapa matakatifu ambayo ningependa uongezee, utaongezea Waefeso 4. Waefeso 3 mstari wa 9. Muone vile Mungu ameficha siri zake mahali pale.
Naandika
Siri ya Mungu usipokuwa kiroho huwezi tambua.
3:9.
Kuanzia 9 tu hapo hivi.
Na kuwaangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo, ambayo tangu zamani zote ilisitirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote.
3.
Hivyo.
Mimi kitu ya kwanza,
Siri zingine. Asante.
mke wa Yesu amesema ya kwamba mara ya kwanza Yesu hakuwa na mke, lakini mara hii ako na mke.
Ni mapenzi ya Mungu.
Kwa hivyo haya maandiko ni mapenzi ya kama unavyosema. Sasa mimi swali yangu ni hii sasa. Katika Luka 20:34, na ninaomba ili unijibu tu straight na usiseme ni mapenzi ya Baba. Unijibu kwa sababu bali nimejua.
Si utakuwa umesoma Biblia?
Haya, soma tu 20:34.
Biblia inaongelea mapenzi ya Baba.
Kama mama angekuwa kwa hii boma, nani mwenye angekuwa amewafakiria mmekaa pasafi hivi?
Hata mimi sina shida na wewe kabisa kabisa. Mimi naangalia sifa za Yesu wa Biblia. Si hata ya kwamba niko, usione kama napiga wewe vita, hapana. Siwezi kupiga wewe vita. Wewe ni halali kuwa mke wa mzee huyu wa Yesu kabisa. Usije ukaona kama nimekuja kupiga wewe vita akufukuze, hapana.
Endelea, tuendelee mbele. Naona tuendelee.
Mimi najaribu hivi Nabii Nuhu.
Walikuwa wanapeana kitabu usisahau.
Unajua niko hapa na Nabii Nuhu.
Luka.
Nilikuwa nimetoa 20:34 Luka.
Inasema Yesu akawaambia, wana wa ulimwengu huu huoa na kuolewa.
Ndio. Sasa wewe ni wa ulimwengu huu ama wewe ni wa mbinguni?
Kama watu hawangeoa na kuolewa, hii injili ingehubiriwa nani?
Nimeuliza swali tu. Wewe kidogo tu. Mi anasema hivi, wana wa ulimwengu huu, wale ambao ni wa ulimwengu huu wanaoa na wanaolewa.
Ingehubiriwa nani?
Mimi nimeoa, niko na watoto, maana mimi ni wa ulimwengu huu. Lakini Yesu anasema nyinyi ni wa chini, mimi ni wa juu. Yesu wa Biblia anasema mimi si wa ulimwengu huu.
Alikuwa anaongelea wapi? Mbinguni ama duniani?
Akiwa hapa duniani alikuwa anasema mimi si wa ulimwengu huu. Sawa eh? Wewe ni wa ulimwengu huu ama wewe ni wa juu?
Ni kazi ya Mungu. Maana kila kitu. Nuhu unataka kujibu? Karibu. Naona Nuhu anataka kujibu.
Sasa haya, shika kipaza
Amina.
Na Nuhu anaonekana ni mchafu sana.
sauti.
Mwalimu, kulingana na haya maandiko imekuwa Luka 20:34. Sasa tutaongezea Tusonge mbele ule mstari mwingine.
Mstari gani?
Usifiwe Yesu.
Amina.
Acha tuanzie 35 tusonge mbele. Soma.
Tutasoma 35. Mstari wa 35 kwenda mbele.
Inasema 20:35. Nitasoma. Lakini wale wahesabiao kuwa wamestahili kuupata ulimwengu ule na kule kufufuka katika wafu, hawaoi wala hawaolewi.
Amina. Mwalimu, haya maandiko mimi nimeelewa hivi. Wamesema wale ambao wanastahili hawaoi wala kuoleka. Huku kuoa mi naona ni wale wanawake wa kigeni. Wenda Biblia imesema kimafumbo.
Najua imeongea kimafumbo, ndio nimesema wacha mapenzi ya Mungu yatendeke.
Wenda wamesema wanawake kulingana na Kumbukumbu la Torati 22:5, tusiyavae mavazi ya wapasaye wanaume, lakini unipate na longi nimevaa mimi, nimeoa yule mke wa kigeni. Yale ile dhambi ambayo hampendezi Baba Mungu. Na wale ambao wanastahili hawaoi wala kuoleka. Yaani kutooa na kuoleka unafuata ile sheria takatifu. Kama umekataza mke usipatikane kwa longi, usivae longi. Kama wewe pastor amesema usivae skati, usivae skati, vaa tu longi. Nimeelewa hivyo.
Na wewe Nuhu, kidogo tu hapo andiko liko hivi, nimeona Nuhu amegeuza.
Anaongea kiroho. Hapana.
Nataka lisomwe, nataka lisomwe.
Anaongea kiroho.
Nabii Nuhu ametafsiri. Lakini kulingana na maandiko ya Yesu, kulingana na maandiko ya Yesu.
Tafsiri.
Maandiko ya Yesu ukisoma Petero wa pili 1:21, maandiko ya Yesu sasa anasema hayafai kutafsiriwa. Hebu soma. Inasema hivyo, hayafai kutafsiriwa, yanafaa kujitafsiri. Kwa hivyo kama yeye angekuwa na tafsiri angetoa andiko lingine. Kwanza andiko lile linasema wakati watu watafufuliwa, wakishafufuliwa hakuna kuoa wala kuolewa. Kwa hivyo hata huyu Nabii Nuhu kama ulimfufua huyu, hafai kuoa wala kuolewa. Huyu kama ni hafai kuolewa
Wanasema kuingia katika amina.
Yesu, nitamjibu.
ama kuoa.
Sifai kuolewa wala kuoa, nitakutafuta kwa sababu nilifufuliwa. Nilifufuliwa nikabatizwa na Roho Mtakatifu, malaika Nuhu
Mpe mic, mpe mic. Naomba rudie kidogo maana kipaza sauti kilikuwa na mwalimu.
Amina. Amesema iwapo nilifufuliwa jinsi nilijibu awali, sifai kuolewa. Mara pale inamaanisha nilipotoka kule Misri, yaani kwa ule uchafu ambao Baba Mungu alinitoa kule akanisafisha nikafanana jinsi nilivyo, sifai tena kuyarejelea yale makosa.
Elimu ni imani.
Amina.
Matabishi huwezi kuyarejelea tena.
Hapo Wewe uko na swali? Ngoja kwanza nimpe muulizaji aulize. Kwanza jina lako na dini yako alafu swali.
Mimi kwa majina naitwa James Gatifa. Mimi ni Mkristo.
Tinikani.
Mkristo.
Unajua ukisema tu Mkristo unasema kanisa. Maana mimi nimesema mmeingia kwa Yesu, hawa ni wafuasi wangu.
Mimi ni dini ya Kristo. Mimi nilifuata yani dini ya Kristo.
Lakini sijakuona katika kikanja changu.
MSDA, Msabato.
Oh, sawa. Ukisema MSDA tunakupata sasa.
Nauliza, maana ulimfufua Nuhu.
Asante.
Ana miaka ngapi? Ana miaka?
Muuliza Nuhu, hiyo ni swali ya Nuhu.
Nuhu, una miaka?
Usifiwe Yesu.
Amina.
Nina miaka 20.
Ngoja kidogo kidogo kidogo. Hebu jibu.
Usifiwe Yesu.
Amina.
Ameuliza nina miaka. Miaka mtu huzaliwa tena huwa na miaka jinsi ulivyo una umri wako nami nina umri wangu.
Kwa hivyo ulizaliwa?
Sikufufuliwa.
Hukufufuliwa.
Nilizaliwa huku kufufuliwa, jinsi nilivyozaliwa, nimelelewa na huku kulelewa, wenda kuna matendo ambayo nilikuwa nayatenda hayapendezi Baba Mungu. Na huku kufufuliwa ambako namaanisha nilipotolewa kule nikayaacha yale mambo maovu, nikatolewa kule gizani kwa yale makaburi ya uovu, wenda uasherati, wizi, nikakuja hapa nimefufuliwa. Amina.
Asa, kabla hujaketi.
Kapokea jina jipya la matendo, yani kitani safi.
Kabla hujaketi. Yesu kidogo. Ati?
Yaani wakati amepokea hiyo nyota ya Nabii Nuhu ama Noa, ni inaashiria kitani safi, matendo yake sawa.
Mali safi. Kwa hivyo ni mali safi.
Kitani. Kitani safi.
Sawa. Sasa kuna swali ambalo Yesu aliulizwa na Mkristo hapa. Alikuuliza maana katika imani ya Wakristo, sababu wewe unamfuata yule ambaye ni Kristo, sio?
Yesu.
Huyu ni Kristo.
Amina.
Si ni Kristo?
Amina.
Wanamfuata Kristo wanaitwa Wakristo, sawa?
Amina.
Sasa Wakristo wanaamini kuna Mungu Baba, baadhi yao, kuna wengine wanakataa kama huyu tutamsikia baadaye. Kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Ikiwa na maana Baba ni Mungu, Mwana ni Mungu, Roho ni Mungu. Unaamini hivyo?
Tuko na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. God in Trinity.
Swali, Mwana ni Mungu?
Usifiwe Yesu.
Amina.
Umenena.
Mwana ni Mungu ndio au la?
Umenena.
Mi kunena sijui nimenena nini. We niambie ndio au la.
Usifiwe Yesu.
Amina.
Amina.
Mnaficha nini? Hebu mnaficha nini?
Lugha yetu kuielewa ni ngumu.
Tuongelesheni lugha tunayoelewa sisi.
Sisi tunaongea lugha ya mbinguni, hatuongea ya duniani.
Yesu. Sisi sababu tuko duniani na Yesu alitumwa duniani kuongea na walioko duniani, kuja kutafuta kilichopotea. Aliongea na lugha na mafumbo, kisha akawaelezea ili waelewe na wafahamu.
Mimi Ramadhani nikitaka nitoe andiko kulingana na wao, wamesema ya kwamba Mungu ana nafsi tatu ndio awe Mungu, lakini maandiko
Tunasema Mungu kuna Baba, kuna Mwana na kuna Roho.
sasa Mungu ni nani kati ya Baba, Mwana na Roho?
Na hii kazi yote inatendeka kwa umoja.
Ndio nauliza hivi, kati ya Baba, wewe si ni mwana?
Mimi ni mwana.
Baba ako wapi? Mbinguni, si ndio?
Hata leo hii tumekaa naye, mngekuwa na macho mngemuona vile niko naye hapa.
Na mbinguni ako ama tuko naye hapa mbinguni hayuko?
Ako Mungu.
Ako mbinguni. Haya, sasa swali yangu naomba tu nijibu. Sasa wewe sasa na baba yako, Mungu ni nani?
Baba, Mungu ni Baba.
Wewe ni mwana.
Mimi ni mwana.
Na mbona mnasema Mungu ni Baba, Mwana na Roho, wakati wewe unasema Baba ndiye Mungu? Hebu nisomee Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 6.
Kuna hata sala ya Baba yetu uliye juu mbinguni. Ni Baba.
Sasa mimi nimeuliza hivi, kati ya Baba, mimi nauliza kati ya Baba, Mwana na Roho, kwa sababu mnasema ya kwamba kuna Mungu Roho, wakati Biblia inasema kuna Roho wa Mungu.
Iko hapo kwa Mathayo. Wewe ndio yani unasema
Kidogo tu kidogo tu nisome andiko alafu sasa wewe utanielezea.
sawa.
Katika Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 6.
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
Sasa maandiko yanasema Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Kwa nini mnasema ni Baba, Mwana na Roho, na maandiko yanasema Mungu ni mmoja tu aliye Baba?
Asante. Na roho ni nini?
Warumi 8 mstari wa 9.
8:9. Kitabu ni cha Warumi. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili bali mwaifuata Roho.
Roho wa Mungu. Ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani mwenu. Sasa kumaanisha roho pia ni wa nani?
Kwa hivyo kidogo tu, mimi sijakataa. Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu na mwana ni mwana wa Mungu.
Ndio hiyo. Asante.
Kwa hivyo kuna Mungu anaye mwana.
Hivyo.
Sawa. Huyo Mungu anaye mwana ndiye Mungu moja ambaye maandiko yamesema ni Baba, si ndio? Na sasa kwa nini nyinyi mnasema Mungu ni Baba, Mwana na Roho? Mlitoa wapi hiyo?
Wewe umesoma maandiko. Wewe ndio huko unanena.
Si ni maandiko? Mimi nasema andiko limesema kwetu sisi
Yaani unajua wakati umesoma huo ujumbe umesema roho wa Mungu.
si Mungu Roho, ni Roho wa Mungu. Nyinyi mnasema Mungu Roho, maandiko yanasema Roho wa Mungu. Nyinyi mnasema Mungu Mwana, maandiko yanasema mwana wa Mungu. Kwa hivyo kuna Mungu aliye na mwanawe. Maandiko yamesema kuna Mungu mmoja tu aliye Baba, 17:3 Yohana.
Na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Andiko linasema wakujue wewe. Yesu ndiye anasema wewe kulingana na wewe unavyodai. Haya, unasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma, si ndio?
Na Yesu.
Haya, huyu Mungu wa pekee wa kweli ni nani? Ni Baba, si ndio? Kwa hivyo Mungu ni Baba, si Baba, Mwana na Roho, si ndio? Kwa mujibu wa maandiko
Rudia hapo tuone.
17:3 Yohana.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu, Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hivyo Mungu wa pekee wa kweli sio nafsi tatu. Mungu wa pekee wa kweli ni nafsi moja. Kweli kweli si kweli?
Haya, mimi nawasikiliza tu pande zote, maana hapa naona Wakristo wanamtoa jasho Kristo.
Salamu za Yesu.
Mimi lugha yangu hakuna yenye anaelewa hata dunia yote. Maana mimi ni Yesu mwenyewe. Sasa nyinyi ni kama watoto wangu wote. Na nawaangalia tu yale ambayo mnaongea.
Mi ningependa kuambia hivi huyu mchungaji,
Ongea mic karibu, acha nikushikie.
kwa maana unaona vile sisi tumekaa hapa hivi, tuko na Mungu, tuko na Yesu na sisi ni malaika. Sasa vile tuko hivi watatu, sisi tunajua kuna Mungu ambaye anafanya kazi yake na mwana anafanya kazi ndani mwa Mungu. Yaani Mungu asipone ambia mwana jambo hawezi litenda, na sisi ni malaika. Hasa kwa wakati vile wewe unasema sisi tunaamini, yaani tunaamini Mungu Baba, Mwana, yaani utatu. Ni kama yani unajaribu kutulazimisha tuelewe kitu yenye hatuelewi. Yaani hapo hatuelewi.
Yaani
Lakini kwetu sisi Mungu ako, Yesu ako, na Yesu ni mwana wa Mungu, na malaika wako ambao ni sisi. Hasa pia sisi, yani sasa hao wote wakikuwa pamoja na kazi inaenda mbele.
Okay. Kwa hivyo kuna Mungu na kuna mwana wa Mungu na kuna malaika.
kuna Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ni malaika.
Ni hivyo.
Sasa sisi tukisema Roho wa Mungu ni malaika, so unaona kwenu hamtaetuelewa
Ni malaika.
Waibrania 1:14. Unataka kuwa tunaelewa?
Kidogo kabla ya kusoma hiyo 1:14 Waibrania, sio?
kulingana na vile Mwalimu Yesu alivyo.
Yesu. Wacha niongee kuhusu Uislamu kidogo na kuhusu Qur'ani. Waislamu wanaamini kuna Mwenyezi Mungu mmoja tu. Na ndio maana Qur'ani imerudia sana. Ila maandiko yenye kueleweka ama aya zenye kueleweka kwa wepesi ambazo kila mmoja anatakiwa hapa, na nimewasomea sana, kila mmoja aondoke akiwa anayajua. Qur'ani sura ya 112 aya ya kwanza, nakupatia maiki.
Nataka kusoma.
Aya ya kwanza mpaka ya 4 inasema hivi: sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Ndivyo Qur'ani inavyofundisha. Yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Ndio huyo akakutolea katika 17:3 Yohana, na uzima wa milele ndio huu. Yaani ukitaka kupata uzima wa milele ni lazima uamini Mwenyezi Mungu ni mmoja, wa pekee na wa kweli. Sio wawili, sio watatu, sio nafsi tatu. Kwamba nafsi tatu 1 + 1 + 1 = 1 eti ndio nafsi tatu za Mungu. Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Kisha nasema Qur'ani katika aya ya pili kwamba Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwomba, kumtegemea na kumwabudu. Ya tatu inasema hakuzaa wala kuzaliwa. Sasa hapa nasikia mwana, japo sasa wewe na huyu hapo mnaingia kwenye kikapu kimoja. Mimi nawaangalia tu.
Hatuingii kimoja, maana tangia mwanzo mimi na makuhani huwa hatuelewani tangu mwanzo.
Subiri, kwa sababu gani? Wewe unaamini Mungu, wewe unaamini Mungu ana watoto. Wewe unaamini Mungu ana watoto. Si ndio? Si ni kweli?
Unasema?
Mungu ana watoto?
Na wewe si mtoto wa Mungu?
Mimi si mtoto wa Mungu.
Wewe ni wa nani? Wa Ibilisi?
Mimi ni Wakaguo. Naitwa bin Kaguo.
Mimi wanaelewa tu wewe ukikuja hapa unatumika, maana roho ile ya Mungu imo ndani mwako.
Unasikia?
Ndiposa ukampenda hata Yesu sana.
Wewe umesema roho wa Mungu ni malaika. Na ndo nakuja hapo nikwambie kwamba hata Qur'an ukisoma katika sura ya pili aya 87, Gabriel, yani malaika Jibril ndio roho takatifu wa Mungu aliyotajwa. Unaona eh? Sasa wewe unaamini Mungu ana watoto. Na huyu pia mwinjilisti huyu pastor anaamini Mungu ana watoto ama ana mtoto ambaye ni Yesu, na huyo Yesu pia ni Mungu. Kwa hivyo nyinyi wawili mnatakiwa muelewane kwanza.
Sasa kama Mungu angekuwa na watoto, hapana, ngoja kidogo, shika tu microphone. Kama watoto wa Mungu hawangepatikana hapa duniani, Biblia ingeliandikwa kwa nani?
Sisi ni viumbe wa Mwenyezi Mungu.
Na ni watoto wa Mungu.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, tunaambiwa kaumba hivi, akaumba mwangaza, akaumba nini, alafu akamuumba mwanadamu. Na tuumbe mtu. Na tuumbe mtu. Kwa hivyo mtu ni kiumbe cha nani?
Mtu kwa mfano wetu cha Mungu.
Cha Mungu. Alafu nikasikia huyu akisema, pia nilikuwa nataka nimkosoe, eti Mwenyezi Mungu akamwambia Yesu na tuumbe. Wakati maandiko ukisoma katika, hebu nisomea Isaya 44:24, maana nimenyamaza sana, mimi nangoja, tunajua siku nyingi nimeongea na Yesu, hatuelewani.
Maana anaongea lugha eti lugha ya kiroho, mimi niko kwenye mwili.
Unajua Yesu ni mawingu.
Sasa nyinyi wote kwenye roho, nyinyi muelewane.
Ni jua. Yesu ni mawingu, jua, mwezi na nyota. Sasa kuelewa ni ngumu.
24.
Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi: mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitandaye mbingu peke yangu.
Rudia hapo.
Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi: mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitandaye mbingu peke yangu.
Naam. Ndio. Vitu vyote. Ndio. Unaona eh? Yaani Mwenyezi Mungu hapa kama inavyosema Biblia, anasema Bwana mkombozi wako aliyekuumba tumboni. Kumbe wote waliokuwa tumboni, kumbe kuna umbile linachukuliwa pale, mtoto anabadilika, kuna stages, kuna kitu kinaitwa embryo, kuna fetus. Yaani katika sayansi mtoto anaumbika tumboni mpaka anafika siku za kuzaliwa, anazaliwa akiwa ni mtoto ambaye amekamilika. Lau akitoka kabla hajakamilika umbile lake, huyo hawezi kusurvive, au awekwe kwenye kifaa maalum ili aweze kutimiza siku, angalau adevelop. Kumbe Mwenyezi Mungu anakuumba katika tumbo la mama yako. Yesu aliumbika katika tumbo la mama yake. Huyu atakwambia Yesu alizaliwa na Mungu. Hapo ndo hamjaelewana. Wewe unasema wewe sasa hapa tuko kimwili, utupeleke kimwili mwili.
Hiyo ni lugha ya kiroho. Ukiipata mzuri utaipata.
Wacha sasa huyu, wacha nimuulize swali.
Ngoja kwanza, nitakupatia maiki. Nitakupatia maiki. Kwa hivyo wewe ukasema Mungu akamwambia Yesu tuumbe, wakati andiko lijasema Yesu njoo Yesu tuumbe. Yaani nyinyi mnataka kutufanya hivi, eti Yesu ni mwana wa Mungu, alafu Mungu akaumba kila kitu, vile mnavyotafsiri Yohana 1:1 ukishuka chini pale kwenye 3, eti vitu vyote vilifanyika kwa huyo, basi na yeye hakuwa kufanyika chochote kilichofanyika. Yaani sisi ni kama toy, mnatufanya sisi ni kama vibonzo.
Wakolosai 1:15.
Mungu anamuumbia mwanawe sisi, yaani anampatia yeye, mwanangu Yesu nakuumbia hawa watu, chukua. Hivyo ndivyo mnataka kutufanya sisi. Subiri kwanza, si kondoo, mimi si kondoo. Sasa
Sasa unajua asiye kondoo anakwea mahali pengine.
subirini. Wacha mimi ngoja kwanza. Kwa hivyo Yesu ukasema malaika ni roho.
Sasa hii injili ni ngumu. Amina.
Huyu anajiita malaika huyu, lakini mimi naona mwili, tena ana jinsia. Kwa mujibu wa Uislamu,
Roho iliyo ndani ni ya Nabii Yakobo.
malaika hawana jinsia, tena hawali wala kunywa na hawaoi kama alivyosema. Hakuambieni kwamba hawali, sababu katika Biblia tunaambiwa walikula. Walipokwenda kwa Ibrahimu walikula chapati na nyama, lakini kwa mujibu wa Qur'ani malaika hawali, malaika hawana jinsia, hawaoi, hawaolewi.
Yaani kwa Korani. Yaani kwa Uislamu.
Ndiyo, na ndo Yesu nikakwambia siku ile ingine, jifunze Qur'ani.
Hapana.
Ati hapana.
Yesu, mimi ninatunda tu.
Sasa ngoja nimalize. Ngoja nimalize. Wewe ni malaika.
Malaika Yakobo.
Malaika Yakobo. Katika Biblia kuna mtu anaitwa malaika Yakobo.
Amina ako.
Andiko malaika Yakobo, shika unitolee malaika Yakobo.
Ani kuna
Usiogope Biblia, shika. Ama yako iko hapo. Tupe andiko malaika Yakobo.
Wacha akuelezee maana
Sitaki maelezo, nataka maandiko. Maana maelezo utaniambia lugha ya kiroho.
mara ulisema usiingie kwa Biblia, leo unasema kwa Biblia. Sasa unajua
sasa, ani kwetu sisi yule roho tunaweza muita ni nabii, ni malaika ama ni mtume.
hata mtumishi
Hapa kwenu hapa.
sisi
Sisi.
Oh, nyinyi kama nyinyi. Oh, nilikuwa nafikiri ni Biblia.
wafuasi wa Yesu.
Sasa sababu subiri, nataka nikupe maiki.
Na tena hata imeandikwa kwa Biblia.
Hapo nilikuwa naweka sawa.
Pea Recho mpe yako nafasi.
Alafu unajua huyu alisema eti Yesu alikuwa hana umri, wakati Biblia inatuambia alipoanza kazi yake ilikuwa na miaka 30. Nitakuja kuwasomea.
Cha kwanza.
Unasemaje mwandishi Recho?
Usifiwe Yesu.
Amina.
Salamu za Yesu.
Amina.
Jukwani nami Nabii Recho naifurahia injili ya Yesu Kristo, Yesu wa Tongaren, Ramadan rafiki yangu. Nataka nikuambie kuwa ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza ni mlango wa 5, ukianzia tu penyewe utapata yale ambayo tumekuwa tukiongelelea. Lakini sasa wacha nikujibu kuanzia 7. Ni ushahidi juu ya Kristo. Nasoma tu mwenyewe kwa upole.
Hata huyu anaangalia
Anajisomea mwenyewe. Wewe fuatilia tu hapo.
Pole pole, fuatilia tu hapo.
kwa yako.
Akipindua basi tutajua.
Basi wako mashahidi watatu: Roho, maji na damu, na ushahidi wa hawa watatu huafikiana. Ikiwa twaukubali ushahidi wa binadamu, ushahidi wa Mungu una uzito zaidi.
Tukifuata ushahidi wa kibinadamu, ushahidi wa Mungu una uzito zaidi kwao, hatuwafikiani. Lakini ushahidi kwa ajili ya mchango wa Yesu Kristo ni kwamba ni Utatu Mtakatifu. Nimekujibu.
Subiri kidogo, unanijibu nusu. Hebu shuka kidogo.
Ikiwa twaukubali ushahidi wa binadamu, ushahidi wa Mungu una uzito zaidi. Na huu ndio ushahidi alioutoa Mungu mwenyewe juu ya mwanawe. Anayemwamini mwana wa Mungu anao ushahidi huo ndani yake. Anayemwamini mwana wa Mungu anao ushahidi huo ndani mwake. Sasa sisi tumeamini.
Hawa wameamini.
Lakini asiyeamini Mungu anafanya yeye kuwa muongo. Asiyemwamini yeye ni muongo.
Asiyemwamini nani?
Asema Mungu, asiyemwamini yeye ni muongo. Kwa hivyo hapa sisi tumeamini huyu ni Yesu na tuna Utatu Utakatifu ndani mwetu.
Kwa hivyo Utatu Mtakatifu umeutoa wapi?
Baba, Mwana na Roho.
Kwako kama we hujaamini, ole kwako Ramadhani.
Nisomee niamini. Usikimbilie koketi. Kwa hivyo wewe Utatu
Yeye hataamini maana ni Muislamu.
Wewe hutambui, wewe ulijikana, wewe ni
Mtakatifu umeutoa wapi? Yesu kidogo.
Ni Muislamu.
Muislamu, wewe umejikana. Kwa hivyo ni vigumu kwako, hatuwafikiani. Hilo ndilo jibu.
Ndo unihubirie mpaka tuafikiane.
Sema.
Niongezee kingine kikapa.
Hapana, wewe umekataa. Wewe umekataa kabisa.
Kuongeza kwa maandiko ya Malaika Recho, mimi Nabii Benjamin nitaongezea Yohana.
Huyu amekuja kutetea Utatu Mtakatifu. Unatetea utatu ama
Yohana Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa 18 inasema hivi: hakuna mtu aliyemuona Mungu kamwe, mwana wa pekee aliye sawa na Mungu, ambaye ameungana na Baba, ndiye aliyetujulisha habari za Mungu.
ambaye ni nani huyo?
Ni Yesu Kristo.
Hayuko sawa na Mungu?
Ndivyo, si maandiko inasema? Maandiko inasema, wacha nirudie kusoma uone.
Ramadhani amejibu kupitia kwa maandiko.
Kidogo tu, pole pole. Wewe na yeye mko sawa?
Huyu ni mwana wa Mungu.
Na ni Mungu
Si maandiko inakuambia tu vizuri hapa ati hakuna mtu aliyemuona Mungu kamwe, mwana wa pekee aliye sawa na Mungu. Yaani kumaanisha Yesu ni sawa na Mungu.
aliye sawa na, kwa hivyo huyu ni sawa na Mungu.
Ndivyo ilivyo maandiko.
Maandiko, amesoma maandiko.
Kwa hivyo unaweza kumuita Mungu pia.
Yesu ukimuona Baba umemuona mwana.
Anasema Yesu
Na Yesu, si umesikia tu maandiko hapa ati yeye ako sawa na Mungu.
Wewe umesikia?
Na yeye ndiye anayetufundisha.
Kidogo tu. Mimi naona hii iko sawa ya kwamba Yesu na Mungu wako sawa,
Ameungana na Baba.
lakini sio sawa kiumri. Baba ni mkuu kuliko mwana, lakini wako sawa kiasili kwa sababu amezaliwa na baba.
kuliko mwana. Asante. Umemaliza.
Kwa hivyo kidogo tu, kwa hivyo anafaa kuitwa Mungu ni sawa, maandiko anamuita Mungu, mwana ni Mungu kweli, sawa eh?
Yeye ndiye anayetupa
Katika asilia, lakini katika nafsi ni mwana. Sasa nikikuja kwa Ramadhani kwanza, maana Ramadhani anaweza kutumia triki hapa, akawa anakuja tuogelee Yesu atogereni huku huku, anatugeuzia kibano, anatugeuzia Injili mpaka kwanza.
Yeye ni Muislamu.
Yeye ni Muislamu, anasema haiwezekani, kwa maana Biblia inasema Mungu aliumba kupitia mwanawe.
Kwa Injili ya ni ngumu.
Mungu aliumba kupitia mwanawe, na mjibu yeye.
Oh, ulikuwa na mchipu sasa.
Sasa yeye anasema haiwezekani. Ngoja kidogo tu nakujibu tu. Saa hii hebu nisomee Qur'ani 3:49. Sasa mimi nataka sasa naye atujibu hii. Qur'ani 3:49 utujibu hii.
Hata asome Qur'ani sura ya 30 mstari wa 9.
Siku hizi umejua Qur'ani Yesu.
kila kitu. Mambo na Korani anajua yote, Biblia yote.
Ati we Qur'ani ya juu naona ameanza kujifunza.
Ni ile tu Yesu ni Muislamu.
Iko wapi?
Soma.
Yeye ni Mkristo. Ndio maana atajua.
Soma. Ni Kristo ama Kristo?
Yeye ni Kristo. Si Kristo pia ni Mkristo.
Soma andiko. Soma.
Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli kuwaambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu ya kwamba nakuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha nampuliza mara anakuwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Sasa Ramadhani hapa mimi naomba unijibu kile ninakuuliza. Huyu anayesema nitakuubieni katika udongo sura ya ndege, kisha nampuliza anakuwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu ni nani?
Yesu.
Kwa hivyo Yesu aliumba ndege kwa idhini ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Hiyo ndege ikiulizwa nani aliumba ndege hiyo, ikiulizwa muumbaji wako nani, itasema nani?
Nitasema Yesu kwa idhini ya Mungu.
Oh, kwa hivyo Mungu aliumba kupitia nani?
Yesu aliumba. Yesu ameidhinishwa. Yesu ameidhinishwa na nani?
Na Mungu akauba. Akauba yani Mungu aliumba kupitia nani?
Akamwambia, yani Yesu aliumba kwa idhini ya nani?
Ya Mungu.
Asante.
Kwa hivyo nani aliumba ndege yenyewe?
Subiri, subiri kidogo, subiri, subiri. Subiri. Yesu alitumia mchanga wa nani kuumba?
Nani? Yesu ya Mungu akauba nini?
Ah, kumbe mchanga, subiri. Kwa hivyo mchanga ulikuwepo.
Ulikuwepo.
Yesu akaukuta
Ndio, akauba sura ya nini?
ya ndege, ikawa ndege.
Akapuliza ikawa nini? Hiyo ndege iliumbwa na nani?
Na Yesu
Basi natosha. Sasa leo acha turudi kwa Yesu atogereni.
kutumia mchanga wa nani?
Imeisha hapo, mchanga ni ya Mungu na Yesu ameumba ndege kwa idhini ya Mungu.
Angalia kwa hiyo 30 sura kwa hiyo 39.
Hiyo tu, ile hoja yangu ilikuwa tu kuumba.
Aya, na Yesu naye aliumbwa na nani?
Yesu si tunasoma kwa Qur'ani.
Hiyo Qurani hiyo hiyo.
Kulingana na Qur'ani nasema aliumbwa na Mungu. Lakini kidogo tu sikiliza. Kidogo tu. Sasa mimi naomba tusome katika Biblia. Mimi nataka tu niulize Yesu wa Tongareni swali. Maana
Unajua kabla hujaenda kwa Yesu wa Tongareni, umenipeleka kwenye Qurani kutaka kujua ndege aliumbwa na nani, akiulizwa atasema ameumbwa na nani. Na mimi nimekupeleka kama ilivyoandikwa. Maana nikipinda hivi utasema au kabadilisha Qurani.
haya basi unatakaje?
Sasa wewe kwenye Biblia wapi Yesu aliumba?
Yesu aliumba. Hiyo ni kama kuuliza ati polisi tianga. Sasa kwanza nisaidie Wakolosai 1:15 na 16. Soma tusikie.
Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote,
na ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa.
Ndio. Vitu vyote viliumbwa kupitia kwa nani?
Ah, kumbe Yesu ni kiumbe wa?
Haijasema hivyo.
Rudia.
Imesema ni mzaliwa wa kwanza katika viumbe.
Wa
Kwa hivyo kuna viumbe na kuna mzaliwa. Yesu ni mzaliwa, sio kiumbe. Kuna viumbe na kuna mzaliwa. Sasa viumbe vyote, malaika waliumbwa, dunia iliumbwa, lakini Yesu hajaumbwa, amezaliwa. Kwa hivyo Yesu ni mzaliwa na kuna viumbe, ambaye Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Unaona eh? Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Tena Yesu ni sura ya Mungu. Ukimuona Yesu umemuona Mungu. Ana mfano, si huyu. Usimwangalie huyu. Mimi siongelei huyu. Mimi naongelea Yesu wa Biblia, si huyu atogereni. Hapana. Kwanza sasa kitu moja, huyu wa Biblia one day nitamuona.
Ulimuona huyo wa Biblia? Eh. Ni mimi tu leo mnitazama.
Sio wewe. Sasa mimi nataka niulize hivi. Maandiko yanasema Yesu yuko mbinguni. Yuko mbinguni mahali patakatifu, anafanya kazi ya upatanisho. Hebu sikiliza msomaji, hebu nisomee 8:34 kitabu cha Warumi.
Sasa tukikuweka dakika 10 tukuwe na break.
Ni kweli, ni kweli.
Naona tumekaa sana, kuna wengine walikuwa wanataka kuniona wengine.
8:30
34.
kitabu cha inasema, nani atakayehukumia adhabu?
Warumi.
Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea.
Hapa tunaona ya kwamba Yesu ambaye anayetuombea ako katika mkono wa kuume wa Mungu. Nilisikia mwingine mlijadiliana naye kwa TV akasema mkono wa kushoto, nafikiri aliteleza. Ni mkono wa kuume wa Mungu huko juu.
Alikuwa nani ama Ramadhan?
yuko mama fulani.
Alikuwa mama fulani wakati mlijadilia kwa NTV.
Kwa NTV. Sasa alikuwa Muislamu huyo, sasa ajui.
Pana yuko, nitakuonyesha.
Sasa mimi nauliza hivi. Maandiko yanasema Yesu yuko mkono wa kuume huko juu anatuombea. Sasa wewe unafanya nini hapa duniani? Wakati maandiko yanasema uko huko juu. Sasa wewe umesharudi mara ya pili.
Nimerejea mara ya pili. Asante.
Haya, sasa kumbe tunaogelea hakuna, sasa hakuna mahali pengine tunatakikana twende mbinguni.
Kuandaa kanisa.
Kwa maana inasema, hebu nisomee Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 17. Maana akirudi tunamulaki mawinguni. Sasa nyinyi mnatakikana kama ni huyu Yesu aliyo kidogo tu Yesu.
Mawingu gani?
Kama inawezekana huyu ndiye Yesu aliyekuja, nyinyi akina nyinyi nyote sasa mnahitajika kuwa mko hapa duniani. Maana Yesu anakuja kuchukua watu waende nao. Sasa nyinyi mko hapa Tongareni, soma hiyo.
Inasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Mbili.
Kisha sisi tulio hai Tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani.
Ndio. Tutanyakuliwa? Ehe. Wapi? Nyinyi mumewahi kumlaki huyu mawinguni?
Hata umemlaki hewani ako kwa mtandao.
Oh, hapa kwa mtandao ndio tumemlaki.
Ako hewani.
Hewani.
Wewe ulikuwa unafikiri watakosa jibu hawa? Yaani hapa chochote unauliza utajibiwa tu.
Hawajui ni tarumbeta.
Lakini sasa lugha wanaojibu wanasema ni ya kiroho. Kwa hivyo unajua Wakristo wote kwa jumla, hata wewe, wanapofika mwisho wa mawazo husema ni roho.
Hawana andiko.
Hao ni wafuasi wa Yesu, mitume.
Ati wewe huna roho. Ngoja. Yaani Mkristo ukimfikisha kwa kona atakwambia wewe huna roho, Biblia isomu hivyo. Yaani utasoma Biblia vizuri, lakini akiona hana jawabu anakwambia wewe huna roho. Hapa nishamsikiliza huyu, nikamsikiliza Yesu na wengineo, na sababu ya wakati nataka tumalizie hapa. Hivi huyu ameshatoa hoja zake, yeye ni sawa na Mungu. Huyu akatoa andiko, Yesu ni sura ya Mungu. Lakini hakuna andiko hata moja ambalo Yesu amesema mimi ni Mungu, hamna. Isipokuwa andiko ambalo mimi nalipata, natoa maandiko haya matatu, natoa matatu. Hebu nisomee tumalize, nisomee katika Yohana 8:40.
Tumalizie kwako sasa.
8:40. Kitabu ni cha Yohana. Inasema 8:40. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu. Ibrahimu hakufanya hivyo.
Kumbe mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimwambie iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu. Huyu anayejiita mtu ni nani?
Ni Yesu
Kumbe Yesu ni
mwana wa Mungu.
kulingana na hilo andiko.
Yesu ni mwana wa mtu, acha niseme hivyo kulingana na andiko.
Si mwana wa mimi
Maana huu mwili ni mtu, si mnyama.
Kwa hivyo Yesu ni
Ni binadamu. Hawezi kuja kwa maumbile ya mnyama.
asante sana. Timotheo wa kwanza 2:5.
2:5 Timotheo wa kwanza inasema hivi.
Ya hapo kidogo kwa.
Inasema kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Kwa hivyo tunakubaliana Yesu ni
Imesema mwanadamu na ndiye mpatanishi tu.
asante. Kumbe Yesu ni mwanadamu.
Unaona kubali.
Si nilikuwa nimemjibu.
Tumalize kazi. Hesabu 23:19.
23:19 Hesabu. Mungu si mtu aseme uongo,
Ndio.
wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiliza.
Nafikiri hapo tuko sawa, na huo ndio msimamo wa Muislamu. Mungu si mtu wala si mwanadamu. Lakini Yesu ni mwanadamu na Yesu ni mtu na anasikiliza maneno ya kweli kutoka kwa Mungu. Sasa naona pastor anataka ndo aweze kuboronga yale ambayo nimesema, na sijui yewe na Yesu mshaelewana au bado kesho turudi. Na kesho nafikiri ni siku yenu ya Sabato.
Hiyo ni sapate yetu.
Ni Sabato Na huu pia ni msabato. Kwa hivyo nafikiri mtashiriki nyote kanisani pamoja. Alafu mkichukua sadaka, Sadaka tutamwachia Yesu, si ndio?
Sasa hebu nisomee 15:3 kitabu cha Kutoka. Umesema andiko limesema 23:19 Hesabu, Mungu si mtu aseme uongo. Sasa mtu ndiye anasema uongo. Lakini sasa sikiliza hiyo 15:3.
Bwana ni mtu wa vita.
Kwa hivyo Mungu si mtu aseme uongo, lakini ni mtu wa vi.
Ngoja kidogo. Hebu soma andiko liseme, subiri usifunike. Rudia. Liseme Mungu ni mtu. Hebu rudia.
Bwana ni mtu wa vita. Bwana ni mtu wa vita.
Kwa hivyo haijasema Mungu, imesema Bwana.
Kwani Bwana ni nani?
Ngoja kwanza. Subiri. Mimi nasema kuna andiko lisema Mungu ni mtu.
Bwana ni Mungu.
Andiko limeandikwa Bwana ama mtu?
Amesema Bwana ni mtu wa vita.
Sawa. Limesema Mungu au Bwana?
Bwana ni mtu wa vita.
Una andiko Mungu ni mtu.
Wakakamega hiyo.
Bwana ni, kwani Bwana si Mungu?
Siongee mambo ya Bwana, naongea Mungu.
Kwani hivi wewe nikuulize kidogo, ninaomba nijibu.
Usitafutilie kutafsiri sijui wapi.
Mimi nitatoa andiko Bwana ni Mungu. Bwana Mungu.
Kwa hivyo lazima kwanza uende upachike andiko lingine umfanye Bwana kuwa Mungu.
Si ni maandiko kwa wewe nikikwambia bread na nikwambie mkate, kuna tofauti?
Ni lugha tu.
Na hiyo Bwana ni lugha.
Kwani Mungu ana lugha ngapi? Jina lake?
Mungu. Kwanza Mungu wenu ako na majina 100.
Sio Mungu wetu.
Ngai, Were,
Ngoja kwanza. Ehe, mimi nauliza hivi. Kuna andiko lolote ndani ya Biblia hata ukisearch kwenye simu yako linasema Mungu ni mtu?
Mulungi, Sambe.
Bwana ni mtu wa vita.
Sisemi Bwana. Nasema Mungu ni mtu.
Unajua kidogo tu.
Katifa, hapo utatoa jasho. Kuna andiko lolote sema hakuna, ila mimi Bwana naamini ni Mungu, lakini kusema kwamba kusema hakuna Mungu ni mtu hakuna.
Bwana basi. Ni hivyo ni hivyo. Na Bwana ni Mungu. Na Mungu sasa kusema Mungu ni mtu hakuna.
Lakini ngoja, umejibu vizuri, umejibu vizuri.
Bwana ni mtu wa vita. Bwana
Lakini andiko linalosema Mungu si mtu lipo?
Mungu si mtu aseme uongo. Haijasema Mungu si mtu.
Kumbe hawezi kudanganya kwa sababu
Yaani yeye atanganyi.
Hawezi danganya.
kwa hivyo hawezi danganya kwa sababu yeye si nani?
Mungu si mtu aseme uongo.
Kumbe anayedanganya ni nani?
Bwana ni mtu wa vita, ni mwanadamu wa
Na Mungu kwa sababu si mwanadamu hawezi fanya nini?
kuongea uongo.
Na kwa sababu yeye si mtu hawezi kujua,
Kufanya nini?
wala si mtu ili ajue.
Kujuta.
Yaani Mungu si mtu ili aseme nini?
Wacha ndugu, wacha wasome kwa hiyo mstari yenye umesoma kwa hiki Kiswahili nyepesi.
Sikiliza huko.
Oh, Kiswahili nyepesi iliyofanyiwa ukarabati.
Hapo umesema Bwana si mtu.
Mwenyezi Mungu ni shujaa vitani.
Hii inasema Mwenyezi Mungu ni shujaa vitani. Hiyo inasema Bwana ni wa vita.
Haisemi Bwana. Sasa ni haya yote ni majina yake.
Ni yenyewe tu majina yake
Yaani kumbe hapa imesema Bwana ni,
Mwenyezi Mungu ni shujaa vitani.
na ile ingine ikasema Mungu ni
ni shujaa vita.
Imesema
Bwana ni.
ni mtu wa vita.
Bwana mtu wa
Kwa hivyo ile kataja mtu ikataja shujaa, sawa?
na hii imetaja Mwenyezi Mungu, hii imetaja Bwana.
Yes. Ni vile tu we umeelewa Bwana si Mungu, lakini sasa maandiko Biblia hiyo ni Korani inasema
Wewe unajiita malaika, wewe unajiita malaika. Mungu ni mtu?
Mungu ni roho.
Mungu ni mtu?
Amejibu.
Mungu ni roho.
Haya, nafikiri kwa sababu ya wakati tutaishia hapo. Kwa hivyo nitamwachia Yesu dakika 2 a wind up, kisha na huyu nitampa nafasi yake naye aseme kauli ya mwisho.
Salamu za Yesu. Salamu za Yesu. Wakeni ni baraka. Na msishangae kwa ajili ya maswali ama maana Yesu atapaki tu Yesu. Na nataka kusema ya kwamba dunia yote ijue ya kwamba farasi yumo duniani, nembo yake ni neno, si maneno. Na ni kwa ajili ya kubura nafaka kwenye uwanja wa kuburia, na kinu kimewekwa duniani na sabibu zimewekwa ndani kwa ajili ya kukamuliwa. Na walio na masikio na wasikie yale Roho wa Mungu anaambia makanisa. Usikiapo huu ujumbe mahali popote ulipo duniani, rejelea Mungu katika njia ya toba upate ondoleo la dhambi, kisha utakombolewa, utainuliwa, maana ni mapenzi yake Baba Mungu. Na nashukuru Mwalimu Francis ambaye ametembea katika malango ya Yesu wa Tongaren, na nduku ambao ametembea pamoja naye, pamoja na nduku Ramadhan, maana imekarimu mkono wake Baba Mungu. Najua ya kwamba kwa Roho wako Mungu umefanya wameingia mahala hapa ili tusemesane neno lako. Kama angelikuwa Roho wa Mungu hawangeingia mahala hapa. Wangelikuwa saa hii wamekaa kule Nyeri, labda kwa Dhiomi Club wana ama Karatina huko, wanafurahia kwa stulu mrefu. Hiyo itakuwa ni roho ya kiza. Lakini wale ambao wanataka neno la Mungu na kuchatiliana haina shida. Na wasikizaji ambao mnaweza ona ya kwamba Ramadhani akiingia hapa ni vibaya, mimi nawakataza. Mimi nampenda Ramadhani. Nampenda. Unajua kuna wengine walikuwa wanapiga simu, kwa nini hatutaki hawa wakanyake hapo? Sitaki hiyo msemo yao, maana mimi wanapenda tu watu wote. Ama nini Ramadhani?
Nani huyo anakataa nije?
Wengine wanasema kwa nini unaingilia maneno ya Wakristo? Alafu ndugu Francis pia msimlaumu kwa chochote kile, maana sisi wote ni mali ya Mungu na tunahitaji kutembea katika njia, kweli na uzima, maana Mungu wetu anatupenda. Hasa wote ambao mnanisikisa, Yesu anawakaribisha, karibuni. Asante.
Ndugu Francis.
Kwanza niseme ya kwamba nimefurahia sana kuwa hapa kwa Yesu wa Tongareni. Na kama kuna kitu ambaye inanifurahisha kwa Yesu wa Tongareni, hata kama sikubaliani na yeye anavyojiita Yesu, lakini ni mnyenyekevu ajabu na ni mtu ambaye ni mtulivu, na wale ambaye wanaweza kumuingilia kwa ubaya wanaweza kuwa wanafanya kitu ambacho ni kibaya sana, kwa sababu Yesu wa Tongareni yeye amesimama na hoja zake. Wale ambaye hawakubaliani na hoja zake hakuna mtu anamkataza kuja kumhoji. Kwa hivyo badala ya fitina, watu kuenda sijui polisi sijui nini, hakuna haja. Yoyote ambaye anataka kuja kumhoji, mlango uko wazi, anakubali kuhojiwa. Kwa hivyo sisi letu ambalo tumefanya, tumehojiana na yeye. Yule mtu ambaye ana akili zake alizojaliwa na Mungu atakubali ama akatae, kwa sababu hakuna mtu ambaye amemlazimisha. Amewaachia watu uhuru wenye hapa kuna wale ambao wamemkubalia na bado sisi hatujamkubalia, lakini hakuna mtu ambaye analazimishwa kumfuata, ni kufuata kwa hiari ama kukataa kwa hiari. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana na nimeona watu ambao ni watulivu kabisa kabisa na wanyenyekevu. Kile ambacho ningeomba ni ya kwamba Mungu atujalie siku moja tuweze kuwafikiana katika kweli moja, maana ndio tunatafuta. Thank you na muweze kubarikiwa.
Asante sana, na labda nikimalizia kama walivyoomba hiyo dua na iwe kweli. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, fikiri katika sura 17 aya 81, wa qul jaa al-haqa wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuka, sema na kweli imekuja ama imefika na uongo umejitenga. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuonyeshe ukweli ni upi na tuweze kufuata, na atuonyeshe uongo ili tuweze kupambanua uongo na tuepuke. Na sisi sote ni Wakenya na ni binadamu, viumbe vya Mwenyezi Mungu. Cha msingi ni kuishi kwa amani na upendo. Mambo mengine ni kumwomba Mwenyezi Mungu atufungulie macho yetu tuweze kuona njia ya haki ni ipi, ambayo mimi siku zote nawaambieni kama inavyosema Qur'ani, inna dina inda Allahi lislam, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Karibuni nyote katika Uislamu, na kuwa Muislamu ni free of charge, hakuna kulipishwa, hakuna sijui membership card na hakuna mambo mengi sijui labda ya kwenda kufanyiwa sijui nini na nini ili uwe Muislamu. Hapana, kwa Muislamu ni kushuhudia hapana pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu mmoja tu, na umkubali Mtume Muhammad kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume. Kwa hivyo kufikia hapo sina la ziada. Wabillahi taufik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni sikitiko kubwa sana kwa nchi ya Kenya. Ni sikitiko kubwa sana kwa nchi ya Kenya. Ni sikitiko kubwa sana kwa nchi ya Kenya.
Ni sikitiko kubwa sana kwa nchi ya Kenya, ni sikitiko kubwa sana kwa nchi ya Kenya.